Ondoke, anza safari.
Umemaliza kwa maana hivi? Ah, ushachukua eh? Ah, tutakuja kumaliza. Sasa mimi hapa nipatie, hebu nipatie hii hapa. Nipatie hii kwa ajili ya watoto pale. Nipatie na nadhani na hii hapa. Hiyo tumeshow. Tumeshow. Tukisoma tutakaporudi, beba nitafuta mafungu hiyo tunaniletea. Wewe ukifanya kama unatafuta bwana mfuko hana, kwa hiyo wewe unatafuta tu hapo. Kwa hiyo usirekodi sana.
Bwana, tupo na Haji Mboto. Bwana Mboto, vipi?
Mimi niko poa, mambo anasemaje?
Wema?
Namshukuru sana Mungu bwana.
Kwani Mboto, Miguel Gamondi Master ana shida gani? Alikuwa na shida gani?
Kwa nini?
Ulikuwa mkono, ulikuwa umuelewi?
Gamondi ni kocha mzuri na waliomleta Gamondi ndio hao hao wakamuondosha Gamondi. Kwa hiyo yawezekana kuna vitu vingine ambavyo viko nyuma ya pazia na ambavyo wanavifahamu viongozi. Kwa hiyo wao kama viongozi wanaweza wakajua kwamba kuna shida gani. Kwa hiyo sisi wanachama wanasemaga aliyomkubali aliyompenda mama ndio baba, au aliyompenda baba ndio mama. Kwa hiyo Gamondi amekuja, tulimpokea, Gamondi anaondoka. Sisi jukumu letu ni kusubiria kuona burudani na kuona nini kitafanyika basi.
Okay. Mboto, Gamondi inaelezwa kwamba watu wanasema mechi mbili ndo mnamtimua. Mnamfurusha, mtaki hata kumuona.
Hapana, sitaki kuzungumzia hilo kwa sababu Yanga kama kufungwa ilishafungwaga huko nyuma sana. Swala la kufungwa sio geni, sawa bwana eh? Kama kutakuwa na kitu kingine nafikiri kwa sababu viongozi bado hawajaweka, unataka nishike mwenyewe. Viongozi hawajaweka bayana swala la Miguel Gamondi. Na kama wameweka bayana basi mimi na wewe inawezekana hatujasikia. Kwa hiyo kama hawajaweka bayana, sisi tunabaki tu kuamini kwamba
Aliyempenda mama ndio baba.
na mama ndio baba. Kwa hiyo uongozi wangu wa Young Africans, yani kama umependwa na mama yangu basi wewe ndio baba yangu, kama umependwa na baba yangu basi wewe ndio mama yangu.
Baba ndio mama ndio.
Kwa hiyo kama uongozi wangu wa Young Africans umesema Gamondi aende, wao ndio waliosema Gamondi aje. Kwa hiyo kipindi wanamleta Gamondi sikuwauliza kwa nini mnamleta, au sio bwana?
Kwa nini Nabi kaondoka?
Kaletwa Gamondi, amefanya kazi yake. Yaliyotokea hayo ni mengine, mimi bado sijapata taarifa, lakini aliyeletwa bado nina imani. Mimi nina imani na engineer. Oya, oya, oya engineer kweli kweli.
Wanasema nyinyi ndio mnaoibomoa Yanga, msemi ukweli.
Unatakiwa uimbe na wewe. Siwezi kusema kitu ambacho sikukisikia, na nilichokieleza hapa uwazi wangu nimesema kwamba sina taarifa yoyote kuhusu kosa alilolifanya au chochote alichokifanya. Kwa hiyo kwenye hilo mimi sija doubt.
Kwani
Ila uongozi wangu umesema kwamba tunamtoa Gamondi. Kama tunamtoa Gamondi, mimi nani tena nikae nibishe? Kwa sababu hawakuweka. Wangetaka hivyo manake wangeweka hayo mambo bayana.
sawa. Mboto, wanasema kocha akiwa na itilafu na wachezaji, benchi la ufundi lile na wachezaji wote hawaendi sawa, wanapishana lugha, nani inabidi aondoke?
Hapana, mimi sijui, yani ndio maana nakwambia kujua deep kwamba labda kuna kosa gani au limefanyika.
Sijaulizia Gamondi, nimesema kocha akitofautiana na wachezaji wengine, kocha na msalaba kubeba kuondoka, si ndio? Kwanza kupewa punishment.
Anaweza akaondoka kocha, ya wachezaji wanaweza wakabaki pale. Ya
Unaamini kwamba
kocha amesajiliwa ili afukuzwe. Yaani hilo ukilitambua hilo basi wewe huwezi kupata tabu.
unaamini kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna bahati,
Bahati ya ipo, bahati ipo na inapatikanika bahati, na watu wanaona kuhusu bahati. Na bahati, mtu mwenye bahati huwa habahatishi.
na uliamini kwamba siku moja Young Africans itakula chuma tatu?
Young Africans ishawahi kufungwa goli 5 Na Simba Sports Club. Young African ikaja ikafunga goli 5. Lakini kila ambaye anayefanya tukio lolote kwa Young Africans basi ajiandae kisaikolojia. Isije ikafika siku, kwa sababu tumewaona wale Tabora. Tabora wamepiga kelele, wameongea sana wana Tabora, nyinyi Wasukuma nyinyi. Mmepiga kelele, mmepiga piga sana, mmepiga zogo kubwa sana. Zogo mlilolipiga, isifike wakati alafu mnasubiria mpate pointi 3 kutoka kwa Young Africans, mkizikosa hizo maana yake mmetimuliwa au ndo mmeondoka kwenye ligi kuu, alafu mnakutana na Yanga. Nyie Yanga wana desturi ya kuhifadhi visasi. Yanga unajua ni timu ambayo iko Dar es Salaam, na Dar es Salaam ni mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani umezungukwa na Wazalamu sehemu kubwa. Wazalamu ndio wenye vinyangalilo, watu ambao wana visokolo kwinyo.
Wenye nongwa.
Ya, na sisi kama Young Africans ndio wenyeji na ndio wenye Dar es Salaam yetu. Tuna visokoro kwinyo. Kwa hiyo tukikukataa nongwa tutakaosema tunakupigia nongwa, basi wewe utatujua.
Mna nongwa.
Yaani utajua na utapata taarifa yetu, utapata habari yetu.
Kwamba Young Africans ni nani?
Ni Young Africans ni nani? Kwa hiyo
Mnapigwa na fly.
kuhusu kufungwa kwa Yanga,
Vita wanasema vita ya nini? Furaha kwa nani?
vita ya Panzi, kwamba nani sasa?
Furaha kwa kulungu.
Panzi nani sasa?
Furaha kwa kunguru.
Ndio kwa vita ya nani sasa? Mimi sijajua pana.
Vita ya Panzi.
Sawa, vita ya nani na nani?
Panzi.
Panzi ni nani? Yaani ndo nataka kujua Panzi ni nani? Yaani kwamba wao watafurahi kwa ajili ya nini?
Wanafurahi kwa sababu upande wa pili kumeharibika.
Hapana, kwetu hakujaharibika sisi. Kwetu hakujaharibika.
Mnaanza kutimuana timuana.
Hata nani aliondoka pia. Hata Nabi ambaye alifikisha Yanga nusu finali. No, finali. Aliweza kuondoka pia. Aliweza kuondoka na mambo mengine yakaenda. Yeye kaondoka akaja Gamondi na akashika dau pale na maisha mengine yakasonga mbele.
Hivi unaamini kwamba mchezaji mpira kiwango chake kinaweza kikaathirika kutokana na mwanamke?
Nani?
Mchezaji mpira kiwango chake kinaweza kikaathirika kwa sababu ya mwanamke?
Mwanamke kufanyaje? Mwanamke kumchamba, mwanamke kufanyaje?
Yaani mwanamke kwa maana kuwa na mwanamke.
Kuwa na mwanamke, yani kuwa na mahusiano. Ronaldo de Lima alikuwa kabla ya mechi masaa mawili au matatu nyuma, alikuwa anataka utaratibu wake alikuwa anapata msichana au anamuingilia mkewe, anatafuta mwanamke yoyote, yani vyovyote atakavyokuwa amuingilie, afanye shughuli zake. Kwa hiyo mimi siamini kwenye hilo kwamba ukishakuwa na mwanamke basi na kiwango nacho kinakuisha. Kama umejua umejua, ni kama kuendesha baskeli, ukishajua kucheza mpira basi wewe umejua tu.
Ukijua umejua.
Ukijua kama nani tu, kama baskeli tu. Kwa hiyo ikiwezekana mimi nafikiri wanawake kama inawezekana, basi inawezekana pia hata wachezaji pia waongezewe wanawake hata 7 7 8 8 9 9 hata 10 10 ile, kwamba kabla ya mechi masaa mawili au nusu saa hivi apate mwanamke au yetu, wakitoka kucheza mechi mapumziko pale, wakienda mapumziko wakiwashe, apate mwanamke wake apumzike naye mule ndani. Kwa hiyo tunataka vyumba vya kubadilishia nguo pia viwe na magodoro ambapo maisha mengine yaendelee.
Mjumbe kubadilisha nguo.
Viwe na wachumba ambao wanawekwa pale, kwa sababu watu wakitoka kule ni wao wanafanya kama warm up, wanakiwasha wanakiwasha, maisha mengine yanaenda. Kwa hiyo mimi nafurahi napoona mwanaume aliyerijali anasimama kwenye wanaume wake na anasimamia haki zake za kimsingi na mambo yanaenda. Mambo ya msingi oye.
Yaani Mboto unaipenda Yanga ya hatari.
Napenda Yanga mpaka najisikia kichefuchefu yani.
Yaani wewe uko na Yanga tu.
Kabisa, hakuna kitu kingine.
Iwe inafanya vibaya, iwe imefungwa, iwe imeshinda.
Kama unakumbuka nikukumbushe.
Ndio.
Sijui labda ulikuwa mdogo sana.
Ndio.
Kipindi ambacho Yanga inashika bakuli, mimi nilikuwa ni mmoja miongoni mwa wanaotangaza kwamba Yanga swala la bakuli, mimi nilikuwa ni mmoja wapo kuhamasisha watu wachange zile 1000 1000, 2000 2000 mpaka baadaye anakuja kuingia
GSM.
GSM. Lakini mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo niko na Yanga mpaka kufa. Mimi na Yanga mpaka kufa jamani. Wala tuko pamoja sana.
Mboto mieyusho sana mwanangu. Hivi Mboto, yule jamaa anataka kutekwa yule ana shida gani? Wewe umeonaje ile scenario hiyo?
Jamaa kutaka kutekwa. Yule mnene mnene. Hadi vinakuja sasa hivi katuni kwamba konda konda utekwe. Mimi nafikiri
Wewe kama Mboto sasa hivi wewe utekwi wewe. Wewe unavimba kwenye clown hii, unavimba kabisa bora upiti upiti.
Hapana, ni Mungu tu akutaka hivyo kwa yule bwana yamkute matatizo. Mimi nafikiri ni wakati sasa muafaka wa jeshi letu la polisi Tanzania kutoa elimu kwa Watanzania.
Ndio.
Ni muda wa jeshi letu kutoa elimu kwa Watanzania, na elimu yenyewe ni unajua lazima tujue haki za raia. Ukienda kwenye vituo vikubwa pale utakuta lile bango limeandikwa pale haki za raia na haki.